Chanjo ya ziada ya dozi moja ya Johnson and Johnson ya COVID-19 ilisogea hatua moja mbele kukaribia kuidhinishwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Kufuatia kura ya kauli moja ya jopo la ushauri la idara inayosimamia ubora wa chakula na dawa Marekani, mapendekezo hivi sasa yanasubiri idhini ya FDA.
So if you're between 18 and 65 and not in those categories and you got J&J, yes, you can get an mRNA booster. So if you're between 18 and 65 and not in those categories and you got J&J, yes, you can get an mRNA booster.
Washauri wameelezea kuongezeka kwa wasiwasi kwamba chanjo ya J&J kama inavyoitwa inaonekana kutoa ulinzi mdogo kadri muda unavyokwenda kuliko chanjo za Pfizer na Moderna.
With the data that they're seeing about the waning of immunity, as well as the advantage of boosting people at different age groups.
Huku data ambazo tunaziona kuhusu kupungua kwa kinga pamoja na fursa ya kuwapatia faida ya kuongeza kinga kwa watu wa umri tofauti.
So the data we're starting to see from Israel indicates that even in a somewhat
Kwa hiyo data ambazo tunaanza kuziona kutoka Israeli zinaashiria kwamba hata kundi la watu, kwa mfano kutoka miaka 40 mpaka 60, kuna manufaa ya kweli ya kupata chanjo ya booster.
younger group, for example, from 40 to 60, there's a real benefit in getting the booster shots.
Fauci ameongezea kwamba Marekani kadri ipasavyo itarekebisha mapendekezo ya chanjo. Kuna sehemu za nchi huku kukiwa na ongezeko la maagizo yaliyotolewa na wote waajiri na serikali pamoja na binafsi. Kumekuwepo na upinzani dhidi ya maagizo ya chanjo kama katika kiwanda hiki cha Boeing kilichopo Washington State. Gavana wa Texas Republican Greg Abbott hivi karibuni alitoa amri ya kiutendaji kupiga marufuku maagizo, akikaidi wito kutoka kwa Rais Joe Biden kwa makampuni yote yenye walau wafanyakazi 100 kutaka wapatiwe chanjo au wawe wanapimwa mara kwa mara. Gavana Mrepublican ka jimbo la Arkansas Asa Hutchinson anasema haungi mkono kupiga marufuku maagizo yaliyowekwa na waajiri, ingawaje anapinga maagizo yaliyowekwa na serikali kuu.
The states are sometimes coming in and saying employers should not have the ability to impose a vaccine requirement on their workers.
Majimbo mara nyingi yanakuja na kusema kwamba waajiri wasiwe na uwezo wa kuweka masharti ya chanjo kwa wafanyakazi wao.
To me, that's the wrong direction as to impose a vaccine requirement on their workers.
Kwangu mimi, huo sio mwelekeo sahihi pia.
To me, that's the wrong direction as well.
Hufanyi kazi katika misingi ya kuleta mjadala kuhusu hilo, lakini hauna kanuni vilevile.
It's not practical in terms of creating that debate, but it's not principled either.
Wakati huo huo, mapendekezo ya Ijumaa ya jopo la FDA huenda yatawahusu wote waliopatiwa chanjo ya J&J walio na umri wa miaka 18 na zaidi, angalau miezi miwili baada ya kupata chanjo yao ya awali. Hatua hii inafuatia mipango ya White House iliyoitangaza mwezi Agosti kwa ajili ya kampeni pana ya chanjo ya booster. Khadija Riami, VOA, Washington.